Ina maana Tina ni mjamzito na mimba hiyo ni mimba ya nani? Au alikuwa kutoa mimba? Haitoshi, huenda huyu ni mgumba. Muda huo najua unajiuliza mbona Kelvin kamuoa Tina, na vipi kuhusu Loveness? Anamwacha analia peke yake au ndiyo furaha yake kuona Loveness analia? Pole sana mtazamaji, and usijali, Timothy nipo hapa, nitakufuta machozi na kukupatia uelewa juu ya Kelvin kumuoa Tina imekuwaje. Remember that maswali haya ni haki yetu kujiuliza, kwani hii sentensi ya baba Kelvin kumuuliza Tina juu ya habari za hospitali inanipa mstuko mzito, na hapa napata mashaka sana. Huenda katika hili mama Kelvin anahusika, kwa nini amkonyeze Tina? And katika hili pia kuna mambo matatu makubwa yanayosimama nyuma ya haya yote. Anyway, naomba nichukue wasaa huu kuweza kukupatia fakti ili nikunoe ubongo kwa kina, but kabla sijakupeleka kwenye next episode kuyatambua ambayo yanakuja, naomba nikukumbushe kuhusu jambo la msingi sana. Nakumbuka mwezi jana kama sikosei, basi ni analytical review za nyuma kidogo, nilikuambia kwamba asilimia za Kelvin kumuoa Christina ni kubwa sana kulingana na mpangilio wa script zake. Kama unatazama vyema, Kelvin hufanya movie iwe safi sana na nzuri mno, hasa kwa kupishanisha idea kadhaa ambazo ndizo hubeba misingi mikubwa ya jumbe mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo movie huwa haiwezi kuharibika, inakuwa ni kali kinyama. Nasema hayo kwa sababu kitendo cha Kelvin kumuoa Tina ni sababu za kujua namna wazazi wanaweza kupoteza furaha na kutupa lawama kwa kijana wao, huku Kelvin akitaka wajionee mfumo wa kumwamulia au kumchagulia mke wa kuoa kijana wao. Japo Kelvin kuna wakati anatupatia kilio sana, si ndiye yeye huyu ambaye aliruhusiwa kuchagua mke wa kuoa? Sasa imekuwaje ahusike na kumchagua Tina? I say inauma sana eh? Da, I say nimeumia mno, japo kuna jambo kubwa sana ambalo tunapaswa kujifunza hapo mbele, nitakujuza kwa kina. Sasa naomba nirudi kwenye zile hoja za mwanzo kuhusu tukio la Tina kutoka hospitali. Nilisema kuna mambo matatu and yapo hivi. Moja, kwa mujibu wa mzee Kelvin, kuuliza habari za hospitali huenda kumechochewa na mama Kendi kwa sababu amemkonyeza. Hii ni ishara ya kuwa mzee katumia swali hilo ili kuzima hasira za Kelvin pamoja na maswali mazito ambayo yangemjia Christina. Pili, huenda Tina alikuwa katika ushirika wa kutekeleza njama za ujambazi wa mikakati ya kufanikisha utapeli wa kampuni, kwa sababu ukiangalia kipindi Tina anarejea home ndio muda sahihi wa mtu mweusi kuonekana katika ofisi ya Kelvin akionekana akipekua baadhi ya vitu. Hivyo huenda Christina amechelewa kurudi ili kuhakikisha kwamba anatimiza yale ambayo alijuzwa na mama yake na kumahidi kwamba baada ya mwezi mmoja mambo yatakuwa sawa. Ila naona kama ngoma bado ni nzito sana, kwa sababu ukiangalia ni kama jambazi mvizia nyaraka hajaona kile ambacho anakitafuta, na kibaya zaidi simu ya Kendi huenda ikaita na atakayeipiga ni huyu jambazi mweusi kizani. Maana kwa mara ya mwisho tumeona jambazi akivuta phone na kuipiga. So kama haipigi kwa Tina, basi anaipiga kwa baba yake na Tina au mama yake na Christina. Je, kama inapigwa kwa Tina itakuwaje punde isipopokelewa hapo mezani? Maana yake atastukiwa kwamba kumbe kuna jambo ambalo huwa analifanya usiku na kuna harakati za siri ambazo anazitekeleza. Haitoshi, jambo la tatu, huenda Tina ameanza tabia chafu za kudanga, ndiyo maana akachelewa kurudi nyumbani. Ila kwa hili sina uhakika sana, huenda ikawa ni kweli ama isiwe sahihi. Muda huo kesho asubuhi lazima Kelvin atastuka kuhusu jambo ofisini kama akifika na kuona papo ovyo sana. Na hapo ndipo mashaka mazito yataanza kumea na kuingia kwenye ubongo wake na kujiuliza, je, ni kipi ambacho kinaendelea? Na vipi kama kampuni ikitapeliwa kwa upande wetu sisi kama mashabiki, ni nani anapaswa kulaumiwa? But nafikiri zoezi la utapeli linaweza kuwa ngumu sana ama kukwama, kwa sababu nimetazama namna Tina alipokuwa pale ofisini na huyu Mr. Ndevu Mchongoko ni kama vile alionekana kuto kumtambua. Maana yake haya mambo hayawezi kuoana, mwisho wa siku yakamea katika mbegu za utapeli. Najipa swali, kama Kelvin mambo yakamshinda kwa Tina, je, atarudi kwa Loveness na wazazi watamkubali ama watakataa tena?
Je, Loveness huyu hawezi kutumiwa katika harakati za utapeli wa kampuni? Then show nzito ipo upande wa Mama Kendi, tayari kashuhudia moyo na roho ya Tina hapo chachanipa moto. Moto umewaka, wewe si ulimzoea. Oh, mkwe, kimekuramba. Na kibaya zaidi mzee Kelvin kamsusia majukumu yote ya ndoa Kelvin ili aweze kujifunza zaidi. Muda huo anatambua kabisa kwamba huenda Kelvin hayupo tayari kuishi na huyu mwanamke kwenye ndoa kwa sababu ya mazingzong ambayo anayataka. Sasa sijajua Kelvin wewe unaamua nini? Halafu hili jicho la Kelvin kwa mama yake hivi halijafanikiwa kuona mama akimkonyeza Christina kweli? Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Sijajua Kendi anaenda kumsaidiaje Kelvin, either kwa kuzungumza na mama au vipi, japo huenda Kelvin akachukua maamuzi magumu na hapo mbele labda anaweza akajinyonga. Anyway, nimeumia sana kuona Loveness analia jamani, kumbe alikuwa anampenda Kelvin na alikuwa semi. So far Kelvin kaingiwa na mzimu gani jamani? Imekuwaje sielewi. Eti kaja kumwoa huyu shetani Tina. Kwanza muone kope zake zipo kama ndevu za paka na lipstick ambayo ameipaka mfanya mbaya mbovu, yupo kama kakobe. Ila nimefurahi sana baada ya kuona Mama Kendi kimemramba kwa sababu alimpatia Tina shavu na kuona ni mtu mmoja mzuri sana kuweza kuolewa na mtoto wake. Sasa inaitwa njoo uyaone yaliyofichika. Tina kampa jobo moja matata linaitwa utanitaka funga bakuli lako. Mipango ya utapeli itafanikiwa kweli? Na yapi maamuzi ya Kelvin kwa Christina? Na je, Loveness ataendelea kuumia mpaka lini kuficha hisia zake kwa Kelvin? Drop comment yako kinijuza unafikiri Tina katoka wapi usiku huu? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.